Haleluya, tusalamiane hewani kwa jina la Yesu. Haleluya. Asante kwa sababu ya ibada hii ambaye Mungu ametuleta kwa ibada yake jioni ya leo, sio asubuhi ama usiku wa leo, ni kwa sababu Mungu amependa tuwe hapa. Amen. Kwa sababu ni yeye. Haleluya. Tumekuja leo kwa sababu ya maombi, kwa sababu ya kushukuru Mungu kwa yale ambayo ametenda, amekutendea wewe na akatendea mtu mwingine na akatendea mimi pia. Kwa hivyo tunakuja kushukuru Mungu kwa sababu ya yale ambaye Mungu, mkono wa Mungu ameifanya. Kwa hivyo tupige kelele na tumshukuru Mungu kwa jina la Yesu. Tumpe sadaka nzuri sana. Yeye ni mzuri. Mathayo, msomaji anisomee Mathayo 1:11 peke yake.
Amen. Mathayo 10:1. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Amen.
Soma mstari, ruka mstari wa 5.
Mstari wa 5. Au thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Amen.
Endelea kidogo.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure.
Amen. Tumpe Yesu sadaka nzuri.
Amen.
Yesu akawaita wale wanafunzi wake, akawaambia, nimewapa mamlaka, nendeni mkahubiri Injili. Nimewapa mamlaka ya kutoa pepo, yani roho chafu shetani, na kuwekelea mikono wagonjwa na wakapona. Yesu akawaita akawaambia, nimewapa mamlaka. Haleluya. Yaani tumepewa mamlaka na Yesu kwa kutumia jina la Yesu. Hiyo ndio neno ya jioni ya leo, kwamba tumepewa mamlaka. Kupewa mamlaka ni kupandishwa cheo nyingine, ya kwamba utumie hii jina kwa kukemea pepo na kuponya wagonjwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa Yesu akawaambia, nimewapa amri ya kukemea mapepo na kuponya wagonjwa kwa jina langu. Na hata akaendelea akawaambia kwamba wafufueni wafu waliokufa kwa jina langu. Kwa jina la Yesu wafu wanafufuka. Wafu ni waliokufa. Haleluya. Akasema wafufueni waliokufa kwa jina langu. Wenye wagonjwa wakapone kwa jina langu. Walioshikwa na mapepo mkawakemee na watatoka kwa jina la Yesu. Waliolaaniwa wakafunguliwa kwa jina la Yesu. Walionenwa maneno ya juu ambaye ni mabaya katika anga yao, kwa jina la Yesu linatoka. Maana tumepewa jina la Yesu kuweza kufanya hayo yote katika mamlaka iliyo juu sana. Usiku wa leo umepewa mamlaka ya kwamba utumie jina la Yesu, kwamba kila roho ambayo iliyoinuka juu yako, kila roho ambayo inainuka na kukupinga, katika jina la Yesu inaondoka. Akawaambia ya kwamba hata mfufueni wafu, wagonjwa wakapona kwa Kwa jina langu. Na kweli walipoenda walianza kupona, watu walianza kupona. Hata maandiko mahali pengine inasema hata Petro alipopita kwa kivuli chake watu walianza kupona, kwa sababu walipewa mamlaka kwa jina la Yesu waweze kutumia hiyo jina la Yesu. Haleluya. Unatumia jina la Yesu, kila roho iliyoinuka juu yako inaanza kuondoka, kila laana inaanza kuondoka, kila laana inaanza kuondoka katika anga yako katika jina la Yesu. Kwa hivyo tumepewa uwezo katika jina la Yesu. Yaani naongea juu ya jina. Jina la Yesu ina nguvu sana. Hakuna jina kama hiyo duniani. Hakuna jina yenye inafanana na hiyo, kwa sababu jina yenyewe ina nguvu. Haleluya. Jina la Yesu, mapepo inaanza kupiga kelele na kutoka. Kwa jina la Yesu, tukusikia jina la Yesu ina nguvu na moto iliyo kubwa sana. Haleluya. Hata wale walienda kumshika usiku kwenda kumsulubisha Yesu, Yesu akawaambia mnatafuta nani? Wakatamka hiyo jina, wakasema tunatafuta Yesu. Wakasema, walisema tu Yesu, walianguka, askari wote walianguka, kwa sababu ile jina ni moto, ile jina ina nguvu za ajabu, ile jina inahamisha milima, inahamisha kila kitu. Wakaanguka. Mnatafuta nani? Tunatafuta Yesu. Walipotamka Yesu, kwa sababu ni moto, alipigwa na radi ya hiyo jina, kwa sababu ina nguvu, nguvu sana, wakaanguka chini. Haleluya. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Sasa leo Yesu anasema ya kwamba kwa jina langu nimewapa mamlaka, umepewa mamlaka kutoa mapepo na wagonjwa wakapona kwa jina la Yesu. Ni sisi kuamini tu. Ni wewe kuamini ya kwamba hiyo jina inafanya kazi. Ni imani tu wewe uingie ndani yako kwamba kwa hiyo jina ninapona, kwa hiyo jina laana inatoka, kwa hiyo jina lililonenwa inapona, zilizonenwa juu yangu inaondoka, laana inaondoka, madhabahu ya nyumbani inaondoka, ya ukoo inaondoka katika jina la Yesu. Kwa hivyo ni kuamini, ni kujihisi ya kwamba hiyo jina ina nguvu sana. Haleluya. Na walipopewa hiyo uwezo wakaenda wakahubiri, wakaanza kutoa mapepo, mapepo ikawatii, wagonjwa wakapona, viwete walitembea, vipofu waliona. Yohana Mbatizaji alipokuwa gerezani akatuma wanafunzi wake kuuliza, mwende muulize mwenye amekuja kama ni Yesu, kama ni Mesia. Wanafunzi wake wakakimbia, akasema tumetumwa na Yohana kuuliza kama ni wewe Mesia ambaye tulikuwa tunakungojea. Haleluya. Yesu akawaambia wale, nendeni mwambie Yohana. Na Yesu alijua ako gerezani. Nendeni mwambie kwamba badala ya kuambia mwende mwambie mimi ndiyo Kristo, hakuwamwambia hivyo. Alimwambia mwendeni mwambie Yohana kwamba viwete anatembea, vipofu wanaona, wagonjwa wanapona na viwete wanatembea. Hivyo tu. Haleluya. Kwa sababu jina la Yesu ina nguvu. Kwa hivyo ni wewe kuamini tu na kusikia na kufili ya kwamba hiyo jina ina nguvu. Ni imani iliyo ndani yako kwa kuamini ya kwamba kwa jina hilo ninapona, kwa jina hilo ninaenda mbali, kwa jina hilo ninabarikiwa, kwa jina hiyo maadui wote wangu wanatoroka na wataanguka wote katika jina la Yesu. Siku wa leo roho inaongea juu ya jina la Yesu, ambaye hakuna jina kama hiyo, ambaye maandiko yanasema atakapokuja, tutakapomlaki hewani, kila goti litampigia magoti, kila goti itapiga, majemedari wote, jeshi lote, wafalme watapiga saluti kumpigia Yesu, kwa sababu hakuna mwingine kama hiyo.
Kwa hivyo Yesu ambaye tunayemwamini ni Yesu mwenye nguvu. Mahali pengine Yesu ndiye atakuja kuhukumu dunia. Maana ndiye ana ufunguo ya kuzimu, ana ufunguo ya uzima wa milele. Yeye ndiye anakuja kuhukumu duniani na kuangamiza wote ambaye hawakumwamini yeye. Maana amepewa mamlaka na Mungu na akatupatia sisi hiyo mamlaka, akatransfer ikuje kwetu hiyo mamlaka hiyo aliyopewa. Kwa hivyo ni imani ambayo wewe hauna. Jioni ya leo amini tu kwamba kwa jina la Yesu mambo yangu inaenda vizuri. Kwa jina la Yesu inaenda kubarikiwa. Kwa jina la Yesu inaenda kuinuliwa. Mambo inaenda kubadilika kwa jina la Yesu. Hakuna jina kama ya Yesu ambayo mapepo wakisikia wanatetemeka mahali alipo. Haleluya. Wewe unajua ya kwamba mapepo wanaogopa jina la Yesu. Hata sasa hivi tunapotaja hivi wanatetemeka mahali alipo. Wanajua, wana hiyo jina tu kutajwa peke yake. Hata wale wanajua wana hiyo roho ya kimapepo, waganga na wachawi hawataki hiyo jina. Wanakudharau sana wakisikia unataja hiyo jina. Anasema hiyo jina si ya hapa. Pana taja hiyo jina hapa. Kule nyumbani kulikuwa na chief mmoja anaitwa Paramount Chief wakati huo zamani kidogo. Alikuwa mzee, ni mtu nilimjua. Sasa akaalikwa mkutano Nakuru wakati Freemason ilianza kuingia. Huyu mzee alikuwa ni mtu maarufu sana katika utawala, lakini kwa saa hii hayuko, alipumzika kwa miaka 10 iliyopita. Sasa alipoalikwa kwa milimani kule Nakuru, akaalikwa kwa mkutano ya Freemason bila yeye kujua. Na huyu mzee chief alikuwa ameokoka, alikuwa chief mstaafu nikimjua. Sasa alipofika kwa ile mikutano, akapata mtu amekaa mbele kama vile mimi niko mbele yenu sasa, ana kiti chake kama hii. Alipotazama hakujua ni nani huyu, akamuona ni shetani. Sasa alipoambiwa ya kwamba watu wamuinamie, yeye akasema hapana, shindo kwa jina la Yesu. Yule mzee kwa kutumia jina la Yesu, na hakuwa na nguvu hata sana, anasema yule shetani alianguka kwa kiti chake, akaanguka na wote waliokuwa hapo walianguka chini, kwa sababu aliingia kwa Freemason kimakosa. Freemason ni mahali watu waabudu shetani wanaenda kuabudu. Ujue hii ni kanisa tunaabudu Mungu na wana yao pia. Sijui kama iko Kilifi hapa, lakini iko Mombasa, naijua mahali iko. Ukipita kwenda feri, hiyo jina biashara building opposite. Ukienda tu kwa feri wameandika Freemason Hall, na unakuta magari makubwa zimepakiwa. Hao watu wanaenda kuabudu shetani. Mwenye kuabudiwa huko ni shetani, iko kila mahali. Sasa yule mzee alipofika huko aliingia kimakosa. Alipotaja Yesu akaambiwa hapa haitajwi hiyo jina, wewe toka uende. Akafukuzwa. Manake hiyo jina ni moto. Hiyo jina ni moto sana, ambaye tunamwamini. Ambaye hiyo jina, mwenye hiyo jina ndio mkombozi wetu sisi, ndio tunamwabudu. Ndio atakuja kutuchukua tuende mbinguni, ndio tunamngojea saa hii, ambaye jina yake ni moto, jina peke yake. Ijekuwa mambo mingi, jina lake tu kutaja mapepo inatoroka, kutaja magonjwa inaanza kupona, kila laana inaanza kutoka. Haleluya. Kwa hivyo ni wewe kuamini tu kwamba jina la Yesu inafanya kazi, inaanza kutenda miujiza, inaanza kutendeka katika jina la Yesu. Akasema Muwaombee wagonjwa na wakapona kwa jina la Yesu, hata fufueni wafu. Msomaji, rudia mstari wa 5. Ndio mjue jina la Yesu. Kama unajua siri hii, hii ndio silaha. Jina la Yesu ndio silaha ya watu wa Mungu.
Amen.
Jina tu peke yake.
Mathayo 10:5. Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni.
Poseni wagonjwa. Endelea hapo 8.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure.
Toeni bure. Pe Yesu sadaka nzuri.
Amen. Amen.
Haleluya. Anasema takaseni wenye ukoma kwa jina langu, fufueni wafu. Haleluya. Kwa jina la Yesu wafu, mtu akifa kwa jina la Yesu anaombewa, ile uhai inarudi kwake, anaanza kutembea kwa jina la Yesu. Ni maandiko yamesema na ni Yesu amesema. Yeye mwenyewe ndiye anaongea. Kamwambia nene, mfufue watu, poseni wagonjwa, takaseni waliokuwa na ukoma, kwa sababu ukoma ni ugonjwa mbaya sana. Akishika mtu, mtu anakaa kama kitu kingine, kama jiwe. Anasema watakazwe kwa hiyo jina. Na hiyo ni Yesu amesema jioni ya leo. Na ndio nakwambia kwamba kwa jina langu tunaenda mbele kwa jina la Yesu. Kwa hivyo tunatumia jina la Yesu, kila roho ambaye imeinuka kinyume na sisi tunakemea kwa jina la Yesu na inatoka. Kila pepo ambaye inakuinda inaenda kuisha kwa jina la Yesu. Vikwazo ambayo umewekewa inaisha kwa jina la Yesu. Laana ambayo ulilaaniwa inaenda kuisha kwa jina la Yesu. Na kila magonjwa inaenda kupona kwa jina la Yesu. Usiku wa leo Yesu anasema ya kwamba wagonjwa wakapona kwa jina lake. Na wenye ukoma wakatakasika kwa jina la Yesu. Tunatumia jina la Yesu peke yake. Haleluya. Ambaye ni mjemedari wetu, ambaye ikisikika mahali inatingiza mahali. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka usimame kwa miguu yako na ujue ya kwamba tunaenda kuomba kwa jina la Yesu. Simameni kwa jina la Yesu. Amini ya kwamba vile ulivyo unaenda kuinuliwa, unaenda kutakasika. Kila ukoma inaenda kutakazwa, kila pepo inaenda kuondoka ndani yako. Kila ukoma ya umasikini, kila ukoma ya kuangamiza wewe, mawazo mabaya, kila ukoma kwa jina la Yesu inaenda kuondoka kwa jina la Yesu. Amini tu na itaanza kufanyika, kwa sababu haiwezi kukua kila siku, every time, kila wakati. Jamii moja ajali, jamii moja ajali. Hapana. Leo tunakataa na tunaangamiza hiyo roho katika jina la Yesu, na inaenda kuisha kwa jina la Yesu. Na ndugu wetu Morris mali alipo anaanza kupokea uponyaji kwa jina la Yesu. Na tunashukuru Mungu aliwaokoa kwa jina la Yesu. Wale walikuwa wamepanga waangamie na wameaibika, na walianza kuaibika wakati hao watoto na pamoja na Morris waliamuka. Mnataka mjue ya kwamba haiwezi kuwa ni wewe tu ajali imetokea ni wewe. Haiwezi kuwa ni wewe shimo ambayo unaingia ati shimo tu wewe ndio unaingia, wewe watoto wako unaingia kwa shimo, kwani waingii wengine? Kwa nini ni wewe? Na haiwezi kuwa ni tabu wewe ni wewe peke yako. Tunaenda kuangamiza roho ya mauti katika jina la Yesu.
Tunataka kukemea roho ya mauti katika hii familia kwa jina la Yesu.
Amen.
Roho ambayo inatafuta hii jamii ianze kuondoka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ianze kuondoka. Tunakemea roho ya mauti katika jamii hii kwa jina la Yesu. Kujeni hapa mbele kwa jina la Yesu. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Hakuna,
Hakuna,
Hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Tunaposifu, tunapoabudu Mungu katika nyimbo, jinsi ya kwamba Roho wa Mungu ako ndani yako. Jisikie ya kwamba kuna Roho wa Mungu inashuka ndani yako. Hata nyinyi ambaye mumekaa huko nyuma, bado tuko kwa ibada. Confusion, sitaki confusion. Nataka kwamba usikie ya kwamba kuna nguvu za Mungu zinaingia ndani yako. Ujihisi ya kwamba uko katika ibada ya Mungu. Maanake tunaenda kuabudu Mungu katika nyimbo. Haleluya. Jisikie ya kwamba Yesu yuko hapa. Na unaposifu, unasifu katika roho.
Hakuna,
Unasifu katika roho. Unaingia rohoni, unasikia unakaribisha Mungu ndani yako ya maisha yako. Ukijua ya kwamba katika jina la Yesu kila roho inaenda kuondoka sasa.
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Hakuna,
Sasa anza kukemea mauti kwa jina la Yesu. Inua sauti yako, anza kukemea mauti kwa hii familia kwa jina la Yesu. Na nyinyi familia pia tamkeni, lazima mtamke. Kemeeni mauti kwa jamii yenu, kemeeni mauti, tukemee mauti kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti ianze kuondoka sasa, ianze kuondoka kwa jina la Yesu. Mtu ainue sauti yake kwa jina la Yesu. Roho ya mauti iondoke sasa kwa jina la Yesu. Kuondoka kwa familia kwa jina la Yesu. Ondoka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ondoka. Ondoka. Kwa jina la Yesu, jina la Yesu. Ya mauti. Omba, omba, omba. Tunakemea kwa katika hii familia. Omba, kemea roho ya mauti, ya mapepo ya muuaji kwa jina la Yesu. Iweze kuondoka kwa kabisa, ya ajali barabarani kwa jina la Yesu. Katika familia, katika familia tamka kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, roho ya mauti, ondoka, ondoka. Tunateketeza, teketeza mauti juu ya hii familia kwa jina la Yesu. Teketeza kwa jina la Yesu. Right now,